His Excellency Raila Amolo Odinga, the second Prime Minister of the Republic of Kenya and the leader of our coalition Azimio One Kenya. Your Excellency Kalonzo Musyoka, the 10th Vice President and the leader of the Wiper Democratic Movement. Excellencies Governors, my good friend Malombe and Mutula, my brother Oparanya, Professor Wajackoyah, senators, members of parliament, MCAs, our bishops, the clergy na familia ya Willy Muasya na wote ambao mmekuja, Mwĩai ni museo mavinda onthe mulembe. Oh, mnajua hiyo pia. Asanteni sana. Sisi tumekuja hapa kwanza kusema pole kwa mjane na familia ya Willy Muasya. Tumekuja kuomboleza na ndugu yetu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Vile umesikia alikuwa na matanga mengine wakati wa Krismasi kule Kwale. Wengi hatukuweza kufika kule sababu tulikuwa tumetawanyika. Lakini tuliposikia amepoteza tena brother-in-law wake, ndio umeona tumekuja hapa kwa wingi kusema pole kwake na familia kama familia ya Azimio, na kuambia ya kwamba tuko pamoja. Vile vile kusema pole kwa Mama Pauline ambaye hangekuwa nasi hapa siku ya leo kwa pigo hili, na kuwashukuru sana watu wa Ukambani, sababu kama familia ya Azimio twajua ya kwamba mmesimama nasi kupitia ndugu yetu Stephen Kalonzo Musyoka. Ukambani mumekuwa imara nyuma ya baba, nyuma ya Azimio. Tunasema asanteni kwenu. Na pia wabunge wa Wiper, Amase, ninyi ndio mmekuwa steady kabisa kwenye Azimio. We want to thank you, sababu hamjatingizika hata kidogo kwenye bunge la Kenya. Na nasema haya sababu tuko tunarudi bungeni baada ya next week bunge likifunguliwa. Wakenya hawa wameweka macho kwenu, sababu wakati tumekuwa na hii serikali ya bottom up, mambo yamepinduka yakaenda bottom down, si ndio? Lakini kuna wabunge 88 waliosimama na Wakenya wakasema no kwa mambo ya hiyo Finance Act. Kuna wabunge 176 walisema yes, ndio ule ushuru ukawa doubled kwa mafuta from 8% to 16%. Vile mambo yameenda juu ni sababu ya sera mbaya ya Kenya Kwanza. Rais mstaafu Moi alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya. Lakini Wakenya baada ya mwaka mmoja wa Kenya Kwanza tumekuja kugundua ya kwamba sera mbaya, maisha mbaya. Ni sera mbaya za Kenya Kwanza ndio zinafanya Wakenya mnaumia vile mnaumia hivi. Na hiyo ndio sababu tukirudi next week tunataka wabunge wetu muendelee kuwa imara. Kama Azimio tuko imara. Na nataka nisisitize yale Mheshimiwa Kalonzo amesema na wenzangu. Kwa wale ambao mnaweka ile speculation ya kwamba Azimio imegawanyika, I want to assure you Azimio remains united. Azimio remains more resolved. Azimio remains more focused to fight for the people of Kenya, to rid Kenya of Zakayo and his taxes. We are very focused. Na mambo ya 2027 yasiwape wasiwasi. Sisi tuko tunajipanga. Sisi tuko tunajipanga, and the 2027 Azimio lineup is the prerogative of Azimio, is the secret weapon of Azimio. Na vile mnatuona tumekuja hapa, tuko pamoja na tuko tunajipanga. Tarehe 10 mwezi wa 8 2027, watu wa Ukambani mkisimama na sisi, hiyo siku haki angai huyu asubuhi na mapema, Zakayo na ushuru wake tutakuwa tumemalizana. Mutaendelea kushika Stephen Kalonzo Musyoka na Raila Odinga na Azimio. Sisi tuko tayari kuendelea mbele hadi tuhakikishe we actually discharge the sacred duty Of ridding this country of Zakayo and his high taxes. Hilo ndio lengo letu kubwa. Nikimalizia pia, mwajua Bwana Stephen Kalonzo Musyoka ni kiongozi anayetegemewa katika Azimio. He holds a very special place in the Azimio family. Amesimama na baba mara tatu. Na mimi nataka niwaambie Ukambani, Waswahili wanasema subra huvuta heri. Sijui kama mnanielewa jamani. Wanasema mvumilivu hula nini? Na Biblia, sababu bishops wako hapa, the scriptures say let us not be weary in well doing, for in this season we shall reap if we faint not. Pale mbele mi naona mbele ni sawa. Bishop, vile umetuombea hapa mbele ni sawa. Ninyi mtuombee. Mwisho, mambo yanayokuja kule bungeni. Bwana Stephen Kalonzo Musyoka alitumwa na kiongozi wetu Raila Odinga to lead us kule Bomas ili tusukume Zakayo ashukishe ushuru, ili tupiganie demokrasia yetu na tuhakikishe ya kwamba IEBC ile commission itakuja iwe ni ya Wakenya wote.